أيها الإخوة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. يقول الحق مولى سبحانه وتعالى في محكم كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, leo tunaendelea katika khutba tuliyoanza Ijumaa iliyopita ikizungumzia an-Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam washababu mustakbali al-umma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na vijana ni katika mustakbal wa umma. Leo tunaingia katika nukta ya kwanza. Khutba iliyopita tulijaribu kuangalia wapi tutatoka na wapi tutakuwa ili tujue wapi tunaelekea. Leo tutaangalia nukta ya kwanza inayosema makanatu shababu fil Islam, nafasi ya vijana katika Uislamu. Vijana wetu au sisi kama mashababu tuko na nafasi gani tuliopewa katika dini hii yetu ya Kiislamu? Ndio pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati alipokuwa katika ujana wake ilikuwa anafanya kazi na ziada. Mbali ya kuangalia alikuwa uko katika hali ya kimaskini au ya kiutajiri, alikuwa uko katika hali ya kusaidiwa au ya kutosaidiwa, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliweka ile nembo ya kuwa man ijtahada wajada, yani yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kujitahidi katika kitu chochote kile, alafu yeye mwisho wake anakuwa ni mwenye kukipata. Laqad aula alislamu shababan makanatan adhima, Uislamu umeenda kuweka sehemu tukufu na takatifu ya juu ya kijana barobaro. Fahumul taqatul mutajaddida, huyo kijana ako na nguvu ambazo kwamba yaatamidu alaiha almujtama fi albinai walislah, yani mujtama, jamii inakuwa ni mwenye kumkabili huyu kijana ambaye kwamba yeye atakuwa ataweka kama islaha na kujenga katika jamii. Ndio pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi yake akisema, ightanim khamsan qabla khams, patiliza mambo matano kabla ya matano hajakupatiliza wewe. Moja katika mambo yale ni shababak kabla haramik, na upatilize ubarobaro wako, ujanajana wako ambao kwamba uko nao kabla hujawa mzee. Itakuja wakati hauwezi kusimama kwa dakika 10, leo unaweza. Ightanim, patiliza. Itakuwa kuna time ya mwanadamu uko busy kwa sababu uko na shughuli, lakini sasa hii hauko busy. Ightanim. Itakuwa ni mwanadamu siku umeondoka katika ulimwengu, mauti yamekujia, lakini ukiwa na ubarobaro wako ni lazima uweko tayari wewe kijana kupambana na kupatiliza ujana huu, kwa sababu huwa zamanul quwwati wal atwa, ni zama au ni nyakati zenye nguvu pamoja na kutoa. Mara nyingi barobaro anastahili awe ni msaada kwa wengine, ni lazima awe ni tegemezi kwa wengine. Ndio pale utapata katika aya niliyoisoma mwanzo, Al-Qur'anul Karim yadhribu lana al-amthila, inatupigia mifano ya kuwa bishababu almu'minin, kwa vijana wale ambao kwamba walikuwa ni waumini, mfano wa ashabul kahf.
Alladhina tathabbatu ala haq raghma fitnatu qaumihim, walikuwa wamekuwa thabiti katika haki, wakaiweka haki juu yao, mbali ya kuwa walikuwa na fitna juu ya umma wao waliotangulia. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwasema, nahnu naqussu alayka nabahum bilhaq, jamani we, sisi tunakumsimulieni, hii ni history tunawapatieni habari ambazo kwamba ni za kweli. Alhaq, qaulullahi alhaq, ni habari za kweli, si za bunuasi hizi. Kwa kitu gani anasema? Innahum fityatun amanu birabbihim, hakika ya wale ambao kwamba walikuwa ni vijana wakimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wazidnahum huda, walipokuwa wameweka effort ya kumwamini Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaongezea nguvu kwa uaminifu wao na wakawa ni waongofu. Ukikitizama katika Suratul Kahfi maarufu, kisa utakachokipata hiki kina mazingatio makubwa kwa kijana yoyote ambaye kwamba anataka kuwa thabiti katika mambo yake, anataka kuwa na misimamo katika mambo yake bila kulegalega, ni lazima aige kupitia watu kama hawa wa Ashabul Kahf. Ndugu zanguni Waislamu, ujana au ubarobaro ni kitu ambacho kwamba kinaleta mafanikio juu ya watu wote wa ulimwengu. Ukiangalia kategori ya sheikhuha, mtu akiwa mzee, na vile vile ukiangalia kijana ambaye kwamba anaanza kukulia wakati amezaliwa, katikati yake ni lazima atakuja katika marhala ya shabab. Kijana huyu, kijana moyo wake ima uwe ni sawa na akili yake, kwa sababu wana filosofi wanasema namna unapokuwa moyo unakuwa mdogo, lakini akili inapanuka. Tofauti ya yule kijana ambaye kwamba sahii ndo anafikia miaka mitatu minne, mara nyingi moyo wake unakuwa mkubwa, lakini akili yake inakuwa finyo. Ndio utapata mara nyingi katika tahfidhul Quran watu wanasisitizwa sana kwenda wakiwa na miaka midogo, kwa sababu akili haijaona mingi, moyo wao ni mkubwa zaidi, unaweza kuchukua kwa haraka. Hii inatupelekea kwa hivyo shabab uko baina al-aqlu wal-qalb, kati ya moyo na akili ya huyu mwanadamu zinapishana. Wakati moyo ukipita akili, ndio mwanadamu unamuona anakuwa na wazimu. Kijana yule anaitwa mtukutu. Kijana yule anakuwa hasikilizi la msikiti wala la kanisa, haelewi. Haramu kwake imekuwa halali, halali kwake imekuwa haramu, kwa sababu ameenda kuchukua hisia zinazopatikana katika ile marhala. Ndio utaona baadhi ya hadithi nitakuja kuwasomea kwa Bwana Mtume amesisitiza kusema katika marhalatu shabab ni marhalatu julud, ni katika sehemu au stage ya uandazimu kwa yule ambaye kwamba feelings anazozitumia katika hasira, feelings anazozitumia katika maamuzi, feelings anazozitumia katika kugive up kwa mambo yake ambayo kwamba anayafanya. Kijana yule ndo atakuwa haraka zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Watizame Hassan na Hussein, hawa ni wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukiangalia history waliokuja nayo, Hassan aliuliwa na sumu, wakati Hussein alienda kuuliwa kinyama kule katika nchi ya Iraq, sehemu inaitwa Karbala. Ukiangalia hiyo ilikuwa ni mwisho wao, yani khatima yao ilienda kwa namna hiyo. Lakini tizama, kabla ya kuingia katika hiyo sehemu walikuwa na thabati, walikuwa na maamuzi ya kuwa wao hata kifo kikija kwao ni kheri zaidi, hata mapambano yakija kwao ni kheri zaidi, isipokuwa tu bendera aliyokuja nao babu yao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam isianguke, ya la ilaha illa Allah. Hao ndio vijana.
Ukiangalia baadhi ya hadithi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, innama qalbu alhadath, anasema hakika moyo wa kijana ni kama ardhi tupu, kal ardhin khaliya ma ulqiya fiha min shay'in qabilatuhu, anasema chochote ambacho kwamba huyu mwanadamu kitakachompandwa katika ule moyo ambao kwamba uko wazi kinakubali. Ndio utapata kijana au umetoka ukiwa primary ukawa na performance nzuri, hata wale walimu waliotoka kule wakushangaa, lakini ukija huku ukabadilika, ni kwa sababu huwa umeenda kumezwa vitu ulivyovikubali bila kuangalia hili ni zuri au ni baya. Na mara nyingi mtu yoyote, na hii inakuja kwa watu wengi, utakapotoka class 8 kuingia form 1, automatic unakuwa na kubwa tutwaqa, yani unakuwa na hamu zaidi ya kusoma. Hii yani inakuwa ni kama tabiia, yani mara nyingi ndio utapata form 1 wengi hawasomi kuelewa, wanasoma kufanya nini? Kukram. Mara nyingi sio wote anaelewa, anakaa na kukramu lile swala kwa sababu hataki hata nukta ya ile kitabu alichokiona aandike kitu kingine tofauti na kile. Lakini namna unavyotembea, namna unavyolishwa, namna unavyoongozwa na marafiki, namna unavyoongozwa na mazingira pia inasaidia. Mbali ya kuwa familia yako uliotoka, hiyo pia inachangia pakubwa. Kwa hivyo huyu kijana ni kama ardhi ambayo kwamba iko tupu, lakini ikiwa ni ardhi iliyotupu, yastahili umeze mimea ambayo kwamba ya kuvutia. Ni lazima umeze mimea ambayo kwamba ni ya kunukia, ili upate kujenga, ili upate kuchukuliwa kama mfano bora, ndio yale matunda yaliyo mazuri. Ndio utapata namna unavyofanya juhudi. Mara nyingine utapata kuna marafiki wanaokuharibia, mara nyingine utapata kuna mazingira yanakuharibia, hata mara nyingine familia uliotoka haikupi support. Hapa anasema mshairi, anasema kuwa kama aina ya mti wa tunda, amilu nnasa kashajara, anasema ukipamba na changamoto hizo, amiliana na watu kama mti. Yarmuna annasu bilhajari wa hiya yarmihim biaqyabi thamar, mti unaupora kwa mawe, lakini malasaf mti huu wa mwembe haukurudishii mawe, unakupatia matunda yaliyo mazuri. Kwa hivyo namna ya changamoto zitakazokuja kwa upande wa kulia na kushoto, nyuma na mbele, ndio ni changamoto. Na namna ya changamoto zinapokuja zinakupatia ukakamavu wa kuendelea na kufanya juhudi zaidi ili upate wewe mwanadamu uwe imara. Ukivunjika mkono, mara nyingi daktari anakwambia ni lazima ufanye kustretch. Hii inakupatia ugumu mkubwa, changamoto, lakini mwisho wake ule mkono unakubali. Ukiwa na shida ya magoti, daktari anakuambia usikimbie, utazidisha magonjwa, ni utembee, fanya walking. Itakusaidia kuwa kuipatia ile shida ambayo uko nayo na kuisaga kwa upolepole, ukishtuka uko vizuri. Hivyo ndio kama moyo wa mwanadamu. Kwa hivyo changamoto zinakuletea wewe kijana barobaro kupambana na kuwa ukakamavu katika maisha yako haya mafupi ulionayo. Ashabab hum amalul umma, bidunihim la mustaqbala lilinsan. Barobaro ndio wanakuwa kama matumaini ya umma. Umma wote wa Kiislamu unatizama mabarobaro, bila wao hakuna mustakbali wa Uislamu. Ndio wale mara nyingi Waingereza wanaotaka kuvunja umma wa Kiislamu hawaendi kwa mashekhe walio wakubwa, hawaendi kwa watu ambao kwamba wamefika umri wa miaka mingi, wanatizama tu, wanakupelekea tu, Wanakurudishia katika simu ulionayo kijana, kukuwekea apps tofauti ili kukuweka katika fikra zingine ambazo kwamba za kudidimiza Uislamu. Ukimalizika wewe, Uislamu kesho haupo tena. Thania, ujubu al-istimrar taqatin fil ilm wal ibada. Kijana ni lazima apambane na vitu viwili muhimu sana, elimu na ibada. Ndio katika khutba ya nyuma iliyopita nikasheria kuwa hauwezi kuswali ikiwa hauna elimu ya swala, hauwezi kufunga ikiwa hauna elimu ya funga, hauwezi kutoa zaka ikiwa hauna elimu ya kutoa zaka. Kwa hivyo al-ilmu ni awalan kabla al-ibada. Elimu inapatikana kabla ibada yote. Sasa chukua elimu ya dunia unayoita, kwa sababu ukiingia katika wale wana philosophy wa elimu kamili, hakwenda kudifferentiate between elimu ya secular na non secular. Hakuna. Elimu imekuja moja na umeiba katika sura ambayo kwamba iliyoteremsha ya kwanza ikisema iqra peke yake. Hakuweka tofauti kati ya elimu mbili, kwa sababu elimu ya dunia ni bridge ya kukupelekea katika elimu ya akhira, kwa sababu sayansi yote ambayo kwamba walioifanya, kama nilivyoashiria juma iliyopita, kuwa kuna kathira min alulama wa Kiislamu ambao kwamba walioasisi hivi vitu tunavyovisoma kwa sahihi. Kwa hivyo al-ibada ismu jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yarda min al-a'mali wal aqwali dhahiratu wal batin. Ibada si kuswali peke yake, ibada si kufunga peke yake, ni kitu chochote unachokikifanya na ikawa kitu hiko kinaridhisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo kinaitwa nini? Kinaitwa ibada. Kulala kwako kitanda kilio halali, hiyo ni nini? Ni ibada. Kula chakula ambacho kwamba ni cha halali, hiyo ni nini? Ni ibada. Ndio walivyoishi vijana na mabarobaro waliotangulia wema, ambao kwamba walikuwa maisha yao yote ilikuwa yako katika ibada. Thalithan, shabab in lam yurabbi tarbiyatun saliha kad yasba'una adaa lilhadam. Kijana asipoinukia katika tabia mzuri, malezi ya kuvutia, wallahi huyo anakuwa ni kama weapon mbaya kabisa ya kuvunja katika maendeleo ya jamii iliyozunguka. Tizama familia, ukiwa ni watoto watano kwa babako, haiwezekani nyote muna tabia sawia. Kuna mmoja ni mpole, mwingine anakasirika haraka, mwingine anapenda sana jokes, lakini mwingine mtukutu wa hali ya juu. Waweza ukasema kuwa kwa nini huyu amekuwa hivi, lakini mara nyingi katika familia ni lazima kupatikane watu aina hiyo. Lakini kama murabbi ambaye kwamba anakuwa yeye ni mlezi wa kulea, haiwezekani kuweka mahaba ya yule ambaye kwamba anatii zaidi wazazi wake juu ya yule ambaye kwamba ni mtukutu. Haoneshi, kwa sababu katika watoto watano lazima mmoja anapendekeza zaidi kwa baba na mama. Lakini haifai kama mzazi kwenda kudhuhurisha, kuweka wazi kwa mimi nampenda huyu kuliko wengine. Ni kufanya sawia na kufanya adala ambayo kwamba itapatikana kati yao wote, ili wajione kuwa wao ni kama kichana sawia, hakuna wengine. Lakini kaifa nurabbihim, vipi watawalewa watu wale? Ni lazima kila mtu atalelewa kulingana na tabia yake. Tabia ikiwa mzuri, basi itakuwa inakuwa ni mfano kwa wengine, na tabia ikiwa mbaya inakuwa tahadhari kwa yule ambaye kwamba ana tabia mzuri. Kwa hivyo ashabab in lam yurabbi tarbiyatun saliha, ikiwa utainuka na tarbia kubwa njema, kad yasbahu a'daa lilhadam, wewe unaweza kuwa adui mkubwa wa kuvunja. Rabian au ya mwisho, al-usra, al-masjid wal-madrasa mas'uluna an tawjihi shabab. Vyombo vitatu muhimu: familia, msikiti pamoja na mashule ni vyombo ambazo kwamba ziko na majukumu ya hali ya juu ya kuongoza vijana. Ukiangalia katika maisha ya wanadamu, huwa ni lazima anamilikika na vitu viwili. Kitu cha kwanza huwa ni usra, familia, baba na mama, uko na mjomba au kaka na dada. Pale kuna malezi yanayotoka kwa nyumba, lakini malezi yale kwa ulimwengu tulionao yamekuwa ni hafifu na machache sana kuliko malezi ya nje. Malezi ya nje nikizungumzia ni mazingira, ndio hii masjid wal madrasa, yani msikiti na mashule ni lazima yacheze dauru kubwa zaidi kuliko familia, kwa sababu wewe umekuwa hapa shule unakaa zaidi kwa mwaka kuliko unapokaa kwa kwenu. Sasa ni yupi ambaye kwamba achukue masuhulia ya kukulea zaidi ikiwa wewe unachukua majukumu mingi ni katika shule, sio nyumbani? Kitu kingine, environment tunayoitengeneza, marafiki wanacheza dauru kubwa ya kumpotosha kijana na kumtengeneza. Na utaona vijana wa leo hata mavazi ambayo kwamba unayovaa, ukijaribu kuvaa vazi ambalo kwamba halionyeshi nadharia ya watu au vijana wanaokuwa katika hiyo semea, unajiona duni mpaka watoto au vijana wenzako wanakuona mshamba mkubwa. Mbali ya kuwa kuangalia kwa ni mshamba inakupatia kama kitu katika moyo kuwa si maendeleo, ni kuvunja, si kujenga. Haitakiwi kijana kuwa hivi mazingira yanapotengeneza. Twende katika uraibu. Hakuna mwanadamu ambaye kwamba alizaliwa na akapewa bangi, hakuna. Hakuna mwanadamu alizaliwa tayari akanukishwa mogoka, hakuna. Hii inakuwa katika tarbia, katika malezi na environment ambayo kwamba uko nayo, na kidogo kidogo ni kama vile ambavyo kwamba mwanadamu anapokufa na ugonjwa wa saratani mathalan, haumjii direct akaambiwa wewe bwana una ugonjwa fulani. Ule ugonjwa unaleta athari pole pole, ukifikia na ukate mkono au ukate mguu au utolewe figo, huwa ni steps, ni kitu iliyoanza miaka iliyopita. Ndio astahili namna unavyotembea yastahili ukaangalie ukafanya check up kwa mwili wako, wa ile utakuwa unaugua bila kujigundua. Na vile vile katika masala ya mihadharati, masala ya mwanamtoto au kijana kuwa yeye ni mwenye kuvuta sigara, huwa haanzi hapo kwa hapo, anaanza pole pole wakati akiwa na marafiki wake. Malasaf, itakapofika mahali huyu kijana amemaliza form 4, anaenda nyumbani wakati akiwa peke yake kama vile alivyokuja. Tofauti na wengine wanatwalika na fikra kwa huyu rafiki yangu nitakapoondoka hapa basi nitakuwa naye sako kwa baba. Ni uongo na kujidanganya nafsi yako. Kama ulivyokuja ndio namna ya wewe mwanadamu au kijana utakavyoondoka katika ulimwengu huu. Ndugu zanguni Waislamu, shabab, kijana ni lazima awe na taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo kwamba ameamrisha, na vile vile kuwa mbali kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Nikimalizia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akimwambia Ali bin Abi Talib, inna Allah ta'ala yuhibbu shab alladhi yufraqu shababihi fi ta'atihi. Mtume anamwambia Ali bin Abi Talib kuwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda kijana anayemaliza ujana wake katika utiifu wake. Ukimaliza ujana wako wakati uko katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaweka history katika maisha yako ya uzeeni, utaweka history katika maisha yako ya baadaye akhira, hata na vile vile Kesho kaburini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Nas'alu Allah al-auna wa tawfiq bima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in. Walhamdulillahi rabbil.